Wabunge ambao tulikuwa tumekaa muda mrefu mle ni wawili tu, mimi na Serukamba. Tuliwapa ushirikiano wote, lakini mambo yote yaliyokuwa yanahusu maendeleo ya Kigoma walishindwa kuyatatua, na mengine wao wenyewe ndio walikuwa wanapaswa wayaamue. Kwa mfano, huyo waziri wa fedha Dr. Mpango, sisi, na nimeeleza sana hili jambo, tulikuwa tuna mradi wa mamlaka ya bandari, mradi wa bandari Kigoma, kupanua bandari ya Kigoma ya msaada wa kutoka Japan bilioni 100. Umekaa mezani kwa Mpango miaka 4 ameshindwa kusaini. Nimekwenda ofisini kwake, nimemfuata bungeni, nimemwambia tatizo nini? Huu mradi wa kwenu kwako, huu mradi sio fedha ya serikali, ni fedha ya Japani, tatizo nini? Akaniambia inabidi kamati ya madeni ikae. Nikaenda kwa balozi wa Japani nikamuuliza, huu msaada mnaoleta wewe uliniambia ni msaada sio mkopo, hebu nieleze tena, ni mkopo? Akaambia hapana, ni msaada, hamlipi hata senti 5. Nikarudi kwa waziri Mpango nikamwambia balozi wa Japani ameniambia na amenionyesha rasimu ya mkataba, huu ni msaada sio mkopo, tatizo nini? Mpaka leo ninavyowaambia, mtu wa Kigoma kapewa fursa ya kuwa waziri wa fedha, amezuia mradi wa kuifaidisha Kigoma. Halafu leo rais wake anakuja kusema kwamba sisi tumshangilie. Mimi sitamshangilia mtu wa namna hiyo. Mimi rafiki yangu ni mtu ambaye anasukuma mbele maendeleo ya Kigoma, mtu ambaye anarudisha nyuma maendeleo ya Kigoma. Nitakuja kuwaambia, na huyo Mpango na kwenda jimboni kwake na kwenda kuambia watu wa Manyovu, huyu mtu hatufai, msimchague, kwa sababu amerudisha nyuma maendeleo ya Kigoma. Sisi tuko mpakani hapa. Nimepambana mimi mwaka 2017, tumekaa na mawaziri kutoka Burundi, mawaziri wa Kongo, mawaziri wa Uganda, ili Kigoma iwe kituo cha biashara. Wa Kongo na Warundi wanapokwenda, wanapoagiza mizigo yao kutoka nje,